Na wasalimu nyote kwa jina la Bwana Yesu. Habari za tangu jana? Mungu ni mwema, si sawa? Tangu tumeanza siku ya kwanza, leo siku ya 18, sawa? Siku ya 18. Nani anaweza kujisikia kwamba kwa kweli mbali na maombi, lakini mafundisho yaliyopokea kuna mahali yamenipeleka? Na anaona kama kuna mahali. Nataka ushuhuda mmoja tu ndipo mtu anaweza kusema kwa kweli kuna namna nimejifunza, kuna kitu kimeingia kwenye maisha yangu. Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mimi huwa napenda nikisema Bwana Yesu asifiwe tuitikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi na mimi ninataka nimshukuru Mungu kwa mafundisho ya Baba. Alivyoanza kufundisha, kuna kitu ambacho kilikuwa kinaingia kwenye ufahamu, kwanza kwenye nafsi, kubadilika kutoka kwenye nafsi na kwenye ufahamu pia. Lakini ilikuwa ni wiki, ilikuwa Jumapili baba kuwepo, alifundisha mzee Mbwana. Lile somo alisema kwamba Mungu anaweza kutoa kwenye mateso, na ndio alikuwa ni maombi yetu mpaka jioni. Wakati ninaomba hiyo jioni, nimefurikwa nguvu ya Mungu. Nilishangaa nimelala, sijielewi sasa, yani nimelala hapa, alafu nikamwona baba alikuwa amevaa suti nyeusi, alafu na shati nyeupe. Ananisikia, yani naona uso na macho na hiyo suti, lakini huku mwili simuoni. Alafu nguvu ikawa ni nyingi sana, moto ukashuka kwenye miguu. Yaani miguu ikawa inawaka moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baadaye hiyo hali tukawa tumetoka hapa, nilimfuata mzee Mvanga nikamweleza, akasema Mungu amefanya kitu kwako. Kumuona Bishop, ina maana Mungu alikuwa anakusikiliza, kuna kitu ambacho anakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kupitia mafundisho ya Baba yamenitoa sehemu na kuniweka sehemu nyingine. Lakini yaliendelea mafundisho ambayo yamekuja tena kuniongezea zaidi lile somo la imani, kwamba kumwamini Mungu. Hilo somo limenifundisha, yani kuna vitu ambavyo vilikuwa vimening'ang'ania, lakini lile somo lilifanya kuondoa ule mzigo ambao ulikuwa ndani ya moyo. Na hiyo Jumaa, ilikuwa Ijumaa, nilifunguliwa kwa sababu ule mzigo ulitoka, alafu nikapokea nguvu fulani mahali hapa. Baba wakati ananigusa kwenye kichwa, kwenye uso hapa, nilisikia nguvu. Kwa kweli niko huru kwa somo lile la imani, kwamba kumwamini Mungu. Unaweza ukawa sawa unasali, lakini ile imani haina kiwango, haijafika kwenye kiwango. Yaani kumwamini Mungu kuna kiwango, kumwamini Mungu. Kupitia hilo somo la imani, kwa kweli Ijumaa liliniweka huru mpaka leo. Na ndio maana hata nikianza kuomba, siombi kwa kulia machozi, yaani nasikia mwepesi, sina mzigo uliokuwa ukiniumiza sana. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu awabariki.
Amen. Amen. Naomba tufungue Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3. Mstari wa 13. Tusome mpaka mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Sikiliza. Maombi tunaotaka kuomba leo, pengine na kesho, tunataka kuomba neema ya kuweza kumtumikia Mungu kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa tija kubwa zaidi, na pia kwa matokeo makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kumtumikia Mungu mwaka huu, tupate neema ya kuweza kumtumikia Mungu, kiwango chetu cha kumtumikia.
Ya Mungu kipande kama kanisa, lakini kama kila mtu. Kuna mtu aliyetufundisha kuongeza kiwango cha kutoa, nakumbuka. Kila kitu unaweza kuamua kuongeza kiwango. Kwa tunaomba neema ya kiwango cha kufanya kazi ya Mungu zaidi, katika tija kubwa zaidi, katika ubora mkubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweza hivyo si jambo tu la kutumia nguvu za misuli yako, maamuzi yako. Niliwahi kusoma kitabu kimoja, nimesahau jina lake, nimekikumbuka, kama kikipata ukisome, kitabu kizuri sana. Nilimwazimisha mtu halafu akanisahaulisha, nadhani alinifunga nisimkumbuke. Kuna watu wanakutaja namfunga kwa jina la Yesu. Nadhani kuna mtu alinifunga nisimkumbuke, nilimsahau. Lakini kile kitabu ni kizuri sana, nikisoma baadaye nikamwazimisha. Nilikuwa nimekinunua kwa pesa kabisa. No, sikinunua. Nimekumbuka ilivyokuwa. Kuna mtu aliniambia nunua kitabu fulani, ni kizuri sana. Kila kukipita siku kadhaa ananipigia, ulishanunua kile kitabu? Bado. Ukinunua, ni muhimu sana usome kile kitabu. Zinakaa siku kadhaa ananipigia tena, ulishanunua kile kitabu? Hapana. Sasa kama huyu jamaa naona kama haelewi ninachomwambia, akaamua kukinunua kaniletea kitabu kikisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kile kitabu nikakisoma. Nilifika mahali ile mwandishi aliandika kitabu anazungumza mambo kadha wa kadha aliyaona kwenye kumtumikia Mungu na mengine alikuwa hajajua. Mungu akakutana, Bwana Yesu akajitokeza kwake, akakutana naye, akamtembeza tembeza kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kuna vitu nilikuta mle ndani havikuondoka. Jambo la kwanza ambalo halikuondoka ni nafasi yangu hii ya mchungaji. Haleluya. Yale maono akawa anasema alikuwa anaona watu wanapanda mlima fulani ambao walipomaliza kupanda wanatokeza kwenye mji ambao ndio sasa safari ya kiroho ndio inaanzia hapo. Lakini ule mlima watu wakipanda, kuna wanaopanda haraka, kuna wengine wanapanda lakini vita vinakuwa vikubwa kwa sababu wanashindwa. Sasa kuna watu ambao wako pale kimaalum sana kuhakikisha kwamba wanawasapoti na vita vimekuwa vikubwa. Kulikuwa na vita vya ndege fulani kama mwewe, walikuwa wanawasumbua watu kuwazuia kupanda. Sasa katika mazungumzo Yesu akamwambia kuna watu wakinitumikia wao kama wao, huduma zao zinapiki haraka na wanaweza kupata sifa na majina makubwa na umaarufu mkubwa. Lakini kuna wengine wanafanya kazi kubwa, lakini hawezi kujulikana kwa haraka kwa sababu wao hawaonekani kupanda haraka, lakini wanashughulika zaidi kusaidia wengine wapande, kuwasaidia kutoka mahali ambapo vikwazo vinavyozuia kupanda ni vingi, kwa inabidi mtu asimame kwa ajili yao kuwapandisha, kuwasaidia, kuwapigania, kuhakikisha kwamba wanavuka. Yesu akasema hao ndio wachungaji. Na nikapenda uchungaji mpya. Yaani baada ya kusoma kale, kuna watu na wavusha, yaani hiyo niko vizuri zaidi. Kuna watu wanavuka, hata kama mwenyewe nachelewa kuwa maarufu, lakini kuna watu nawavusha. Haleluya.
Hakuna mtu anaweza isipokuwa kwa neema yangu. Mtu akipungukiwa neema yangu hana uwezo wa kunitumikia kaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nalo nikalishika nikalipenda sana, ndilo nataka kukufundisha leo. Dhana nataka kuzungumza na inajielekeza kwenye jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunapanga, tunapangua, tunaweka mikakati na nini, mwisho haisogei popote, mwisho tunasikia tumeharibu tu zaidi. Umenielewa vizuri? Mwaka ukianza tunaandika hapo, tunaweka na kama hivi tunaelekea mwisho mwaka, kuna watu yaani mwaka huu Mungu, yaani kwa kweli Mungu nitakutumikia. Si mnajua kila mwaka ukianza tunaanzaga hivyo. Kwa kweli Mungu, yaani mwaka huu kwa kweli ule uzembe nilikuwa nao sitarudia. Nilikuwa naomba sana na nini. Kabla haijafika Februari yamesharudi yalipokuwa. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Tunaweka azima mwaka ukianza, hakuna mtu aweki azima. Na tukitaka kuanza, kila mtu anaweka azima, yaani utafikiri kila jambo linaanza upya. Lakini msubiri ifike tarehe 1 mwezi wa pili, muulize yale mambo ulisema yanaendeleaje? Oh, unajua, unajua, unajua. Mambo biashara haikutenda kama ilikuwa ni azimio. Yesu akasema watu wanachohitaji kujua ni kutafuta neema yangu, ni kutafuta neema, ni neema yangu inaweza kuwezesha mtu kunitumikia namna inavyopendezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo la tatu ambalo halikusahaulika nalo ni siku alikutana na watu waliotoka duniani, alafu kila mtu ana utukufu unaopishana na mwingine. Wengine sio waliotoka duniani, wa mbinguni, lakini kuna wengine waliotoka duniani. Sasa kila mavazi akawa anauliza. Sasa alifika mahali anaona watu ambao hakutazamii wapigiwe saluti ndio wanaopigiwa saluti, kwa sababu unajua tumeshajenga dhana, mtu akiwa mweupe sana na mavazi meupe sana, huyo ndio mwenyewe. Sasa akakuta kuna watu ya kwao sio meupe sana, hayang'ari sana, lakini wale malaika wakifika hapo wanawapigia saluti. Kauliza, kwa nini hao ndio wanapigiwa saluti? Na mimi nidhani hao kwa ninavyojua hawafananii kama wanaweza kupigiwa saluti. Akasema hayo mavazi waliovaa, kaambia kinachopelekea wapigiwe saluti ni hayo mavazi waliovaa. Akauliza, kwa nini mavazi gani? Akaambia hayo mavazi yanaitwa unyenyekevu. Ukiyatazama kama hayana utukufu, kama vile mtu mnyenyekevu anaweza kuonekana kama mtu hana utukufu. Haleluya. Akaambia hayo mavazi waliovaa ndio yanapelekea wanapigiwa saluti. Akauliza ni mavazi hayo mavazi gani? Akaambia hayo mavazi jina lake ni unyenyekevu. Hao ni watu wamejivika unyenyekevu. Maisha yao tangu walipokuwa duniani walikuwa ni watu wamejivika unyenyekevu. Akaambia huku wanyenyekevu ndio wenye vyeo vikubwa. Huku mbinguni kwenye ulimwengu wa roho, watu wanyenyekevu ndio walio na vyeo vikubwa. Akasema hiyo naiweza, tajitahidi. Haleluya. Hiyo nitajitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema hivi, Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa wanyenyekevu neema. Nikamshukuru sana yule ndugu kunipatia kile. Alinilazimisha kweli. Nilikuwa napuuzia, ulishanunua sijanunua. Mpaka kaniletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nataka kuongelea tumuombe Mungu katika hizi siku mbili Tuombe neema ya kumtumikia. Najua tunajaribu kumtumikia na tunataka kumtumikia na tunapenda kumtumikia, lakini vurumai hizo hizo ndani ya kile tunakuita kumtumikia nazo sio haba. Mnanielewa ninachoongea? Yaani ndani ya hicho hicho tunaita kumtumikia, vurumai tulizo nazo kwenye kudhani ndio tunamtumikia, nazo sio haba. Tunakwenda pamoja, kwa sababu tunadhani tunamtumikia, kumbe hapa kumtumikia hatujui kumtumikia. Haleluya. Wala hatuna chuo cha Biblia kinaweza kutufundisha kumtumikia Mungu. Chuo cha Biblia kinatupa maarifa ya kutupa nidhamu fulani tu, kanuni fulani. Tutakwenda pamoja. Lakini moyo wenyewe wa kumtumikia Mungu hautoki chuo cha Biblia. Moyo wa kumtumikia Mungu ndani ya mtu unawekwa na Mungu mwenyewe ndani ya mtu. Chuo cha Biblia kinakuongezea maarifa fulani na kanuni fulani fulani ambazo utazizingatia. Kama mchungaji, lazima nitakufundisha maadili ya uchungaji. Unatembea kwenye mchungaji, unajua kabisa chuoni nilifundishwa mchungaji hapaswi kuwa hivi, hapaswi kuongea hivi, hapaswi kuwafanya haya, hapaswi kwenda mahali fulani, kwa namna fulani. Chuo kimekufundisha maadili ya mchungaji. Haleluya. Chuo kinakufundisha namna gani kusoma maandiko ya tafsiri. Haleluya. Maandiko yanatafsiriwaje? Kusoma ili asipoteze muktadha wake. Na mwingine anaweza kukujibu ukashangaa hii naye ametoa wapi? Ndio kwenda chuo cha Biblia nako ni vizuri. Wala kufundisha ukashangaa hii naye inatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unajua nasoma maandiko haya naweza kuyazungumza kwa namna fulani yakatu ndani ya muktadha fulani. Chuo kinakufundisha. Lakini chuo hakikutilii moyo wa utumishi. Ndio maana kuna wengine ni wahadhiri wa vyuo vya Biblia wamejaribu kufungua makanisa na wamefeli, hayakui, hayafanikiwi, hayaendi popote. Na huyo anafundisha wengine kwa wachungaji, yeye mwenyewe amejaribu kuwa mchungaji, imegoma. Tunataka kuna watu wanafundisha vyuo vya Biblia kuproduce wachungaji wengine, wenyewe wameshindwa kuwa wachungaji. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu chuo hakiwezi kukupa moyo wa uchungaji. Kinaweza kufundisha maarifa kuhusu uchungaji, lakini hakiwezi kukupa moyo wa uchungaji. Haleluya. Wala hakuna mtu mwingine anaweza kukutilia ndani yako moyo wa kumtumikia Mungu, ila ukiwa nao, kuna mtu ambaye amekutangulia anaweza kukuboresha kwenye namna ya kufanya baadhi ya mambo. Anaweza tu kukuboresha, lakini hawezi kukutilia moyo. Hata mchungaji wako mimi hapa sina uwezo wa kukutilia moyo wa kumtumikia Mungu, ila ukiwa nao naweza kukuonyesha namna na njia za kufanya vizuri, lakini moyo lazima Mungu akupe. Na moyo wa kufanya kazi ya Mungu lazima awe ni Mungu amekupa, na uwe nao na unaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana mnaweza kujaribu kuona labda huyu anafaa kwenye hili, huyu anafaa kwenye lile, huyu anafaa kwenye lile, lakini baadaye matokeo hayawi kama mliodhani. Haleluya. Kwa sababu macho yetu na moyo ulioko ndani ya mtu saa nyingine hatupatiani, hatupatii. Moyo wa kwake uliomo ndani mwake na macho yetu tunavyomwona saa nyingine havifanani, hatupatii. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu, tunapokuwa kwenye lile neno letu, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Moja mambo Mungu alikuwa akitafuta kwa watu ni namna gani wanaweza watu wakamtambua ule utukufu wake na heshima yake, halafu wakajitiisha chini yake kama watumishi wake. Haleluya. Unamjua, huwezi kujitoa kwa utumishi wa mtu mpaka yule ambaye umejitoa kwa mtumishi wake umemkuza juu yako kwa kiwango fulani. Usipomkuza unahitajiwa kumtumikia, hautamtumikia kama anavyostahili kutumikia, mpaka kwanza uone ni mkubwa kwako. Mnanielewa vizuri? Mpaka wewe muona ana mamlaka juu yako kwa ukubali wa dhati, sio ukubali wa kung'ang'aniziwa. Lazima uwe ndani mwako kuna ukubali wa dhati na wa hiari wa kujua Bwana Yesu asifiwe. Ukishamjua mtu ni mkuu, akifika anahitaji kukwambia simama nikae, sio wewe unahama, anakaa. Lakini kama hujamtambua hivyo, hata kama anakuzidi miaka mingapi, unaweza ukamwacha akakosa pa kukaa na umekaa, kwa sababu hujamtengenezea ukuu ndani mwako mwenyewe na kwenye ufahamu wako hujamtengenezea ukuu. Tunakwenda pamoja? Anaweza kusumbuka mtu ambaye hujampa ukuu, na usione kama ni kusumbua, kwa sababu ukimpa ukuu na ule ukuu uliompa ndio unampelekea kumheshimu. Sawa? Kama umemnyima ukuu, huwezi kumheshimu pia. Haleluya. Kama umemnyima mamlaka na enzi, hawezi kuwa mtawala juu yako. Mpaka moyoni mwako na kwenye ufahamu wako uwe umempa enzi kwa ukubali wa kweli, umempa enzi, ndio unaweza ukawa chini yake ukasema akuendeshe anavyopenda kukuendesha. Kama hujampa enzi, hata kuendesha anavyotaka, kwa sababu hutaenda anavyotaka, wala hutakuwa tayari, hutakubali mpaka uwe wewe mwenyewe umempa enzi, unamsikia ndani mwako kwamba anatawala, ana enzi ndani yako. Naelewa ninachofundisha? Mnanielewa vizuri ninachosema? Ndio maana ninasema unawaza nini juu ya Bwana? Bwana unampa nafasi gani? Unapomwazia ndivyo utakavyomtumikia. Watumwa wa zamani, kwa mfano waliokuwa watumwa wa Waarabu, walikuwa wanafanya chochote Waarabu. Akishafika mbele ya Mwarabu lazima atembee akifanyaje? Akiwa amepiga magoti au ameinama. Tutaenda pamoja. Hasubiri kuambiwa piga magoti, anapiga magoti kwa sababu anamjua huyu ndiye bwana wangu na mimi ni mtumwa wake. Haleluya. Haambiwi kumsujudia kwa sababu anajua huyu ndiye bwana wangu na mimi ni mtumwa wake. Ndivyo tunavyomtumikia Mungu. Lazima uwe umetengeneza ndani mwako ukubali wa kujua yeye ni Bwana wangu. Bwana huyu ana sifa zote. Niwafundisha hiyo siku, niwafundisha kuhusiana na kutoa kwa mfano, namna kutoa kwa mfano. Nikasema Ana sifa nyingi. Kwanza ni mfalme, na kuna vitu ambavyo tunawajibika navyo tukimpa nafasi ya mfalme ndani ya maisha yetu. Nikazungumza utoaji, tumeona Mungu ni mfalme, unatoaje kwako? Ile tu kujua huyu he is a king. Kwa kawaida kwenye tradition zote, kwenye mila zote na tamaduni zote, kwa mfalme watu walikuwa wakienda wana zawadi za kumpelekea mfalme. Huwezi kwenda kwa mfalme mikono mitupu, haiwezekani, huwezi. Wafalme siku zote unaenda kwake, lazima uwe na zawadi upeleka kwa mfalme. Huwezi kwenda kwa mfalme huna zawadi. Haleluya. Lakini si tu kwamba ni mfalme, he is the Lord, ni Bwana. Lord inamaanisha ile hali yake ya kumiliki vyote. Kama tunaweza kujua mtu akiwa mwenye nyumba tunasema ni landlord. Maanake sisi tunaishi, lakini kwa kweli hii nyumba sio ya kwetu. Sisi ni wapangaji, si ndio? Upande wa serikali, serikali ni landlord. Ndio maana tutoza kodi za viwanja vyote tulivyo navyo tunavitolea kwa nani? Kwa serikali, kwa sababu serikali ndio landlord ya ardhi ya jamhuri. Haleluya. Na kila ardhi tunayopewa na serikali lazima kila mwaka tuilipie kodi. Hapa hata hapa tulipokaa tunapalipiaga kodi kila mwaka. Kwa sababu serikali ni landlord. Hii ardhi sio yetu, ni ya serikali. Sisi tuko hapa tunapanga na tunailipa serikali kodi kila mwaka. Mungu ukimwita Lord, unasema ananimiliki. Mimi Mungu ananimiliki, is my Lord. Tunakwenda pamoja. Ukisema Yesu ni Bwana, kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba, maana yake kila ulimi useme Yesu ananimiliki. Mimi ni mali yake, ndio tafsiri yake. Anaposema kila ulimi useme Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu, maana yake kila ulimi useme mimi namilikiwa na Yesu. Haleluya. Kila ulimi useme mimi ni mali ya Yesu. Jesus is the Lord. Maana yake kila ulimi useme kila kitu nilicho nacho ni mali yake. Ndio maana kusema Yesu ni Bwana. Naanza kunielewa vizuri sasa. Haleluya. Usisema Yesu ni Bwana halafu vitu vingine umeng'ang'ania. Hutaki kupa mamlaka Yesu avitawale. Ukishasema Yesu ni Bwana, unasema kila nilicho nacho nikiwemo na mimi mwenyewe ni mali yake. Ndio maana kusema Yesu ni Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama ndiye huyu akiwa ni Bwana, kila Bwana na mtumishi wake au mtumwa wake ni mahusiano ni utumishi. Mnaelewa vizuri? Bwana na mtumwa wake mahusiano yao ni mmoja kumtumikia mwingine. Tena kwa ukubali, kutokuwa na ukubali wa kumtumikia ni vile vile kutokuwa na ukubali wa kumpokea kama Bwana. Tunaelewana? Kutokuwa na ukubali wa kumtumikia ni sawasawa na kutokuwa na ukubali wa yeye kuwa Bwana kwenye maisha yako. Ukishakubali ni Bwana, maana yake umejiingiza kwenye wajibu wa kumtumikia kwa sababu yeye kwako ni Bwana. Tunakwenda pamoja. Tunaanza kumtumikia. Sasa tunapomtumikia, Maandiko yanasema, nadhani nitasoma siku nyingine, lakini nasema nawe Sulemani mwanangu, Daudi alimwambia mtoto wake wakati anataka kumwachia ufalme, umtumikie Bwana Mungu kwa moyo wa kumkubali. Nani hapo? Ndio instruction Daudi anampa mtoto wake, huyu Mungu umtumikie kwa moyo wa kumkubali. Sasa tunapomtumikia, tunapotaka kumtumikia Mungu, kuna mambo ambayo Mungu alisema jana na mimi tulipokuwa kwenye maombi hapa kwamba kuna neema, kibali, upendeleo wa ziada ambao Mungu anao kimaalum kwa watu wanaomtumikia. Na hili jambo halianzi leo. Historia inatuonyesha hivyo, wote waliwahi kumtumikia yeye, Mungu aliwatetea viacha. Eliya alimtumikia Mungu kwa kiwango hicho tunachozungumza. Kuna wakati watu walitaka kumdhuru, yeye alikuwa anasema, wala kuja bahati nzuri, wanakuja wanasema, Eliya mtumishi wa Mungu, shuka kwa mlimani, tumetuma na mfalme, shuka uje. Sasa kama mimi mtumishi wa Mungu, basi moto ushuka mbinguni ukawalala. Watumishi wa kushuka kutoka mbinguni unawalala. Jina la Yesu barikiwe. Haleluya. Mungu anajua kusimama upande wa watu wanaomtumikia. Mungu anajua kujishughulisha na mahitaji ya watu kwa namna iliyo maalum sana ya watu wanaomtumikia. Mungu anajua kupigana vita kwa namna maalum sana vya watu wanaomtumikia. Tunakwenda pamoja. Moyo wa kumtumikia ndio tunataka tuombe. Kutumika tunatumika, hiyo haina shida. Changamoto iko kwenye moyo wenyewe ni wa aina gani? Haleluya. Na huu utaattract, utavuta zile pendeleo za ziada ambazo Mungu ameziahidi. Kwamba tunazijua hata hivyo, kwa sababu tunawatazama waliotangulia. Daudi ni mfalme mmoja ambaye umaarufu wake wote kwenye vita vyote alivyopigana, hakuna vita alishindwa hata moja, kwa sababu tu Daudi alikuwa anakwenda kwenye vita, Mungu anaona ni mtumishi wake yuko vitani. Hakuna vita Mungu hakutoka mbele yake kwenda kupigana, kwa sababu alikuwa ni mtumishi wake. Haleluya! Ni safari moja tu wote mnaikumbuka, ambayo alikosea, hakwenda vitani, na alipokataa kwenda vitani akatuma Yoabu na wengine. Ndio siku aliyoanguka akaua mtu, akachukua mke wake, na Mungu akamjia kumpa portion za adhabu anazotakiwa chague. Haleluya! Akaambiwa chague vita, chague nini, chague nini, chague nini. Akasema ni bora nipigwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wakati mwingine alihesabu watu tofauti na utaratibu Mungu alikuwa anataka, na ikatokea ilivyotokea. Lakini vinginevyo hakuna vita Daudi. Na hata hizo sio kwamba alishindwa, kwa sababu ushindi wa mtumishi wa Mungu anapokosea hana unafiki, anatubu dhambi. Daudi alitubu dhambi. Soma Zaburi 51 uone aina ya toba ya mtu ambaye anajua mimi ni mtumishi wa Mungu na hapa nimekosea, nikijitambua mimi ni mtumishi wa Mungu. Angalia namna yake ya kutubu Zaburi ya 51. Jina la Yesu libarikiwe.
Wala kupretend akiwa anajua nimekosea, kujifanya anainyokea dhambi, anaisemea vizuri mbele za Mungu na anamwambia Mungu, naomba unisamehe, naomba usiniondolee fadhili zako, naomba usiniondolee furaha ya wokovu, naomba usiniondolee Roho Mtakatifu, na mengine mengi alisema pale. Jina la Yesu libarikiwe. Pale kwenye ile nyingine anaambiwa chagua kupigwa kwenye vita, chagua njaa miaka sijui mingapi, alafu chagua tabu. Akasema bora nipigwe na Mungu kuliko wanadamu. Mungu ana rehema. Haleluya. Huwezi kusema ni vita alienda kashinda. Yeye alichagua vita ambayo mpiganaye, yani anayepigana naye yawe Mungu. Sasa anapigana na Mungu. Alimwambia Mungu, nipige unavyopenda, ikitosha nitatubu, halafu najua utanirehemu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akapiga tabu kutoka kaskazini Dani, ikaja ikaja, nakata watu, nakata watu, nakata watu, imefika Yerusalemu, usawa wa mlima wa Moria. Daudi akaona malaika yuko angani ameshikilia upanga. Shughuli inayoendelea sio ndogo. Malaika yuko angani, yuko usawa wa Yerusalemu, juu ya mlima wa Moria, kwenye uwanja wa Arauna Myebusi. Daudi akasema basi Bwana, basi kakimbia haraka kwenda kutoa dhabihu pale kwa Arauna Myebusi. Arauna akamwambia mfalme, mbona umekuja haraka haraka, kuna nini? Hakuna taarifa, umekuja tu bila notice yoyote. Akasema nimekuja kutoa sadaka. Kuna nini? Ng'ombe hizi hapa, kuni nini, vyote nakupa. Akasema hapana, sitoi dhabihu, sijagharimia. Nipe bei, nipe bei ya ng'ombe, nipe bei ya kuni, nipe bei ya eneo lenyewe kujenga madhabahu, nipe bei ya kila kitu, nilipe, nimtolee Mungu sadaka, kwa sababu sitoi sadaka sijagharimia. Haleluya. Arauna akampa bei, akalipa, mara akatoa sadaka kwa Bwana. Tauni ikazuiwa. Ni mtu anasema nawezaje kukaa kwenye nyumba nzuri na nyumba ina sanduku la Mungu inakaa kwenye mapazia? Unaona moyo wa utumishi. Jina la Yesu libarikiwe. Unaona moyo wa utumishi. Nawezaje kukaa mimi hapa kwenye nyumba ya pazia, kwenye nyumba ya mierezi, halafu sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia? Napataje usingizi? Kwenye Zaburi nyingine aliimba wimbo huo Zaburi akasema, nilimwapia Mtakatifu wa Israeli kwamba sitalala, sitasinzia mpaka nimjengee Mungu nyumba, nimtengenezee Mtakatifu wa Israeli maskani. Haleluya! Tunaongea utumishi, moyo wa utumishi, neema ya kumtumikia Mungu ya watu kama Paulo anasema maisha yangu si kitu isipokuwa kuhubiri Injili na kukamilisha.